Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Siku ya Jumapili sawa na tarehe 17 Aprili 2022 ulikuwa kuna mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika uliowakutanisha wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki, wekundu wa Msimbazi Simba wakipepetana na Orlando Pirates. Mara baada ya mchezo huo, zipo kauli ambazo zilitolewa na kocha wa Orlando Pirates Mandla Ncikazi kutokana na kile ambacho aliamini klabu yake imefanyiwa. Kutokana na kauli hizo alizozitoa, miongoni mwa kauli zake ilikuwa ni juu ya VAR, na kitu kingine kikubwa ambacho alikigusia ni namna ambavyo Simba walishindwa kuwafanyia mambo mazuri wao, hususan katika mapokezi na mambo mengine mengi ambayo aliweza kuyagusia. Kutokana na kauli hiyo, leo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa inaeleza klabu ya soka ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Ncikazi alizozitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Orlando ilipoteza kwa bao 1-0. Simba imechukizwa na maneno kashfa yaliyotolewa na kocha Ncikazi ambayo yanatanabaisha ukosefu wa taaluma za ukiukwaji wa maadili katika kazi ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiuishi kwa kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao, ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari ndogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizoandalia. Vilevile tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanjani, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja wa Benjamin Mkapa walioruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa muda wa kikanuni kwa timu kufanya mazoezi ulishamalizika. Ajabu ni kwamba kocha Ncikazi hayaoni yote haya na kuamua kuipaka matope klabu yetu ambayo tunajivunia ukarimu na uungwana kwa wageni wetu wote. Katika kile kinachoonekana kuwa Orlando walidhamiria kufanya vurugu Tanzania siku ya mchezo, yani April 17, waligoma kutumia mlango rasmi wa kuingia vyumba vya kubadilishia nguo na badala yake wakatumia mlango wa kuingia chumba cha mikutano ya wanahabari, ambapo kiuhalisia hii si tabia ya timu kubwa. Kwa kihistoria, Afrika ya Kusini na Tanzania tuna uhusiano mzuri tangu enzi za ubaguzi wa rangi nchini kwao, ambapo Tanzania tulikuwa sehemu ya kuwasaidia wapigania uhuru wa nchi hiyo kupambana na udhalimu waliokuwa wanafanyiwa watu wa Afrika ya Kusini. Lakini kashfa za kocha Ncikazi zinaonyesha wazi kuwa hajui lolote kuhusu uhusiano chanya uliopo baina ya pande hizi mbili. Maneno ya kocha Ncikazi ni hatari kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Afrika kwa sababu ameshindwa kuheshimu wapinzani wala hafuati misingi halisi ya mpira wa miguu, fair play. Simba kwa uzoefu wetu tunaamini kocha anaweza kujitetea kufuatia matokeo mabaya aliyoyapata ili kutafuta huruma ya mashabiki, lakini kocha Ncikazi amevuka mipaka na amedhamiria kuchafua taswira nzima ya Simba na Tanzania kwa kutoa tuhuma za uongo. Kufuatia kashfa hizo zilizotolewa na kocha Ncikazi, klabu ya Simba itawasilisha malalamiko rasmi kwenda kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF na kupitia balozi za nchi zote mbili kuelezea yale yote yaliyoelezwa na kocha huyo.
Katika nyakati hizi ambazo tunajiandaa na mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Aprili 24 mwaka huu, tunaiomba serikali ya Tanzania na serikali ya Afrika Kusini kutupatia ulinzi tukiwa safarini na tukiwa Afrika Kusini. Vitisho visivyokuwa vya moja kwa moja vilivyotolewa na kocha Ncikazi havipaswi kupuuzwa, na ndiyo maana tunalazimika kuomba ulinzi katika kipindi chote tutakachokuwa nchini Afrika Kusini. Mpira ni mchezo wa kuheshimiana na Simba haitovumilia kuvunjiwa heshima, na kila mmoja anapaswa kuwa makini na maneno yake ili kuepusha madhara kwa jamii yetu, na tunaamini hii inaweza kuwa somo kwetu sote ili tusichupe mipaka ya kiungwana. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Hilo ndilo andiko la wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kile alichokizungumza kocha msaidizi wa Orlando Pirates.